Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkutano umeanza vizuri na tangu tarehe 16 maandalizi yamekwenda vizuri. Mkutano wa makatibu wakuu pamoja na maafisa waandamizi umeendelea na unaendelea sasa. Kwa kweli wageni wamefika, mkutano umekwenda vizuri na tunatarajia vile vile tutawapokea mawaziri kutoka nchi 15 wakichanganyika na Tanzania, ni mawaziri wa nchi 16 wa SADC ambao watakuwepo katika mkutano huu. Na kwa kweli tunatumaini kwamba masuala yote yanahusisha maandalizi ya mkutano huu yako sawa kabisa, na tuna uhakika kwamba wajumbe watafurahia na maamuzi mazuri yatafanyika kutoka katika mkutano huu. Kwa nakaribisha sana wote ambapo wanahudhuria mkutano huu kushiriki na kuona maendeleo katika sekta kanda yetu ya SADC. Sisi hapa kwetu tunao mawaziri wawili, waziri katika sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, lakini pia waziri kutoka katika sekta ya habari. Na yote haya yataunganishwa na kujadiliwa katika mkutano wa sekta hii, ambapo tutaamua, lakini vile vile tutapanga mikakati ya namna ambayo sekta hizi mbalimbali za tehama, sekta za hali ya hewa, sekta za uchukuzi na habari zitasonga mbele katika SADC. Na kwa taarifa tu, kwa mfano moja hapo ni televisheni ya SADC ambayo anasema jicho la SADC, ambapo program mbalimbali na maudhui mbalimbali yatarushwa katika televisheni hii. Na Tanzania sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda mbele katika miundombinu, katika masuala ya hali ya hewa, katika habari, na kweli watu wengi watapenda kuja kujifunza kutoka kwetu. Na mkutano huu unatoa fursa ya kuona namna ambavyo Tanzania tumejipanga katika kusonga mbele katika maendeleo yetu. Tanzania sisi kwa upande wa mawasiliano, sekta ambayo naisimamia mimi, hatuna wasiwasi. Hapo wanakuja kujifunza maendeleo katika masuala ya mawasiliano. Wanakuja kujifunza namna ambavyo tumeweza kuweka miundombinu, masafa yetu ya 4G. Sisi hapa tunafaidi internet ya nzuri kabisa. Wananchi wetu wanawasiliana, lakini vile vile namna ambavyo wananchi walio wengi, asilimia kubwa ya wananchi wetu wanaweza kuwasiliana katika nchi yetu katika mawasiliano. Kwa hiyo Tanzania imesonga mbele sana, na nchi za SADC tunazikaribisha waje kwenye mkutano, lakini vile vile wachukue nafasi kujifunza mambo mbalimbali na namna ambavyo tumepiga hatua sisi katika masuala ya mawasiliano, mkongo wa taifa, mifumo mbalimbali ambayo tunayo, tuna huduma za kielektroniki ziko hapa nchini. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi tunaenda katika utalii wa mawasiliano. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba maendeleo katika ukanda wetu yanakuja kutokana na miundombinu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na afya nzuri lazima uweze kuwa vivyo na miundombinu muafaka kwa ajili ya kusaidia afya hiyo. Ili uweze kuwa na elimu bora lazima uweze kuwa na miundombinu ya kuweza kusaidia elimu bora.
Subscribe MCL Digital.